Mohamed Hussein Zimbwe Junior, captain msaidizi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kiasi kikubwa amekuwa ni miongoni mwa wachezaji nguzo na ambaye amekuwa akipata namba mara kwa mara kutokana na kiwango chake alichonacho kwa hivi sasa, na amezungumza kidogo masuala kadha wa kadha wakati wanaendelea na mazoezi katika viwanja vyao vya Bunju pale, na nukuu hapa anasema, tumeona ratiba na sisi kama wachezaji tunaendelea kujiandaa ili tuwape furaha mashabiki wetu. Haya ni maneno ya Mohamed Hussein kama sehemu ya kapteni msaidizi kwa niaba ya John Raphael Bocco. Aliulizwa ama tulimhoji kuhusiana na ratiba kama tayari ameshakwisha ama ameshakwisha kuiona na wamejipangaje, wakoje na nini ambacho wanakiendea kama sehemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukitaka kufahamu pia licha ya kwamba wanafanya mazoezi, lakini nini ambacho wamekiona zaidi. Kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliyosalia ambayo imesalia 10, na ratiba kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni ratiba ngumu kweli kweli ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu kwa upande mwingine ni kwamba ratiba inabana kutokana na wakati ambao ligi inataka kumalizika. Simba wamesalia na michezo 10 kama zilivyo baadhi ya timu zingine, tofauti na Young Africans ambao wamesalia na michezo takriban 11. Simba wana mchezo wa tarehe 14 mwezi Juni, yani mwezi wa 6 dhidi ya Ruvu Shooting. Tarehe 20 watakuwa na mchezo dhidi ya Mwadui, lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City tarehe 24. Baada ya hapo tarehe 1 mwezi wa 7 watakuwa na mchezo wa Tanzania Prison. Tarehe ya 5 mwezi wa 7 watakuwa na mchezo dhidi ya Ndanda Football Club. Lakini tarehe 8 baadaye watakuwa na mchezo wa Namungo Football Club ambao watacheza kule Lindi. Baada ya hapo watakuwa na mchezo ambao Football Club utakaochezwa Dar es Salaam. Lakini pia Alliance ambao wote wanatokea Mwanza itakuwa ni tarehe 19. Tarehe 23 mwezi wa 7 itakuwa ni Simba dhidi ya Coastal Union ambako Simba atasafiri kuwafuata hadi pale Mkwakwani Tanga. Baada ya hapo Simba anakabiliwa tena na mchezo wa kukamilisha ama kumaliza ligi ambao utakuwa ni dhidi ya Polisi Tanzania utakaopigwa pale Ushirika mkoani Kilimanjaro wilayani Moshi, ambayo itakuwa ni tarehe 26 na utakuwa ni mchezo wa mwisho. Na kwa kuzingatia hilo sasa kumekuwa na mwendelezo tofauti tofauti pia ikiwemo maelezo pamoja na maoni ya wadau baada ya kusikia kauli ya Mohamed Hussein Tshabalala akidai tumeiona ratiba na sisi kama wachezaji tunaendelea kujiandaa tuwape furaha mashabiki, kwamba wao kama wachezaji wameshakwisha kuiona ratiba na wanajipanga ama wamepambana kuweza kuhakikisha kwamba wanaitoa furaha kwa mashabiki wao. Doto wa kwanza anasema kauli ya hamasa sana, sisi nani tukatae mambo mazuri haya, tunawapenda sana wachezaji wetu. Kesi Said anasema assistant captain Mohamed Hussein na kukubali bro. Pakacha Junior anasema Tshabalala Zimbwe Junior. Sene Masanga anasema sawa, tuko pamoja nanyi. Huyu mwingine anaitwa Ivan Lewis anasema tunakubali. Moshine TZ anasema muulize anamjua BM33, swali ambalo la kichokozi kweli kweli. Huyu mwingine anaitwa Tony Chatanda Simba anasema beki wa mpira tunakukubali bro. Huyu mwingine anaitwa naangalia maoni tofauti tofauti hapa, anaitwa Agri Presenter anasema Zimbwe kama Zimbwe mwenyewe tayari baba tumekubali. Huyu anaitwa TZ Official anasema yani majirani toka walivyo saini La Liga walivyo finyu wanadhani ndo kama msamaha wa rais umepita. Tunawakumbusha kuwa mkichomoka kwa Kagera andikeni mmeumia, sisi tunawasubiri. Huyu mwingine anaitwa Ambrose Gilbert anasema nguvu moja. Kid Joe Official anasema kapteni mtoto. Mwingine anaitwa Gimbe Yuma anasema Chama yupo wapi jamani hapo Zambia pana umbali gani mpaka sasa asiwe amefika? Patrick Kwio anasema tuko pamoja pia. Huyu mwingine anaitwa Steve Majaliwa anasema nguvu moja. Ni baadhi tu ama maoni kwa uchache kwa wale wengi ambao wameweza kuyaandika na nimepita nayo kwa uchache. Unaweza ukaungana nao pia nami nikayasoma ya kwako muda mwingine ambao utakuwa kwenye taarifa zingine. Taarifa ni nyingi kweli kweli. Mwisho wa taarifa hii ndio mwanzo wa taarifa nyingine.
Na vile ambavyo unafahamu ni kwamba tunazo taarifa mbalimbali za kuendelea kukujuza kadiri ambavyo tunajaliwa taarifa zenyewe katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Nimekuletea uchambuzi huu wa kina, unaweza kuungana nami pia kwa kusubscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuungana nasi moja kwa moja.
Kwa hiyo ligi yetu tumesema kwamba itafunguliwa ama itaendelea rasmi tarehe 13 mwezi wa 6 2020, na ratiba yetu tunayoitoa leo utakuja kuona kwamba tutakuwa na michezo tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 17. Msingi wa kuwa na hii michezo ni michezo ya viporo. Utakumbuka kwamba mpaka ligi yetu inasimama, Yanga walikuwa na viporo viwili, Simba walikuwa na kiporo kimoja, na Azam nao walikuwa na kiporo kimoja, na Namungo nao na Kosi pia walikuwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye kurudi katika ligi yetu tumesema kwamba tunarudi kwa kuhakikisha kwamba viporo vyote ambavyo vilitengenezwa katika hatua za awali kwanza tunamalizana nazo kabla ya tarehe 20 kuendelea sasa na timu zote kuweza kuwa na michezo sawa na kuendelea na utaratibu wetu wa ligi kama ambavyo tulivyoweza kujipangia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba tarehe 13 ligi yetu inaanza rasmi, na tarehe 13 hiyo ya mwezi wa 6 kutakuwa na mchezo wa Mwadui na Yanga. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Kambarage saa 10 mkoani Shinyanga. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa Coastal Union na Namungo, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini pia tarehe 14 kwa maana ya zile mechi za viporo ambazo nimezizungumza hapo awali, kutakuwa na mchezo wa Simba na Ruvu Shooting katika uwanja wetu wa Taifa. Bahati nzuri ama bahati mbaya, uwanja wetu wa Taifa ulikuwa na ile changamoto ya taa. Kuna ile changamoto ya taa. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii ratiba ambayo tunaitoa ni kwamba mchezo huo kwenye muda hatujaupangia kwa sababu bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wamiliki wa uwanja wa Taifa ambao wametuhakikishia hilo zoezi wanalifanyia kazi ndani ya hizi siku mbili watatuambia. Kwa hiyo mara watakapotuambia tutaconfirm muda kama hii mechi itachezwa saa 10 ama itachezwa saa 1. Kwa hiyo tarehe 14 Simba watacheza na Ruvu Shooting, lakini unaweza ukaona tarehe 14 hiyo hiyo Azam watacheza na Mbao katika uwanja wa Azam Complex. Sisi sote ni mashuhuda katika kipindi kilichopita wenzetu wa Azam waliomba kutumia mechi zao za nyumbani katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa kwa ajili walikuwa wanafanya ukarabati mkubwa katika uwanja wao wa Chamazi. Kwa hiyo wameconfirm uwanja wao wa Chamazi umekamilika. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mechi zao zote za nyumbani watamalizia katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo tarehe 14 pia wenzetu wa Azam watakuwa wanacheza na Mbao katika uwanja wao wa Azam Complex. Mechi hii itachezwa saa 1 usiku. Baada ya mechi hizo za viporo ligi itaendelea sasa kama kawaida, kwa maana sasa kila mtu atakuwa na michezo sawa. Kwa maana hiyo sasa kuanzia tarehe 20 ligi yetu ya Vodacom Premier League itaendelea na tutalifunga pazia la Vodacom Premier League tarehe 26 mwezi wa 7